Naitwa Khamis Ali Jecha, ya mimi ni afisa mratibu wa matawi wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka makao makuu, na leo hii bado niko Mbeya hapa.
Okay. Mm. Okay.
Naam.
Karibu sana, pengine tusikie ni kitu gani ambacho umekuja nacho leo.
Shukran. Leo nimekuja kufanya majumuisho
Mm.
ya zoezi letu la usajili ambalo tulilianza tarehe 30 ya mwaka jana
Okay. Mm.
hapa Mbeya. Tulifanya usajili wa wanachama kwa kuanzia Kyela mjini na Kyela kijijini.
Mm.
Baadaye tukaenda Tukuyu, tukaja KK, tukaja katika kijiji kinaitwa Ilalabwe ambacho kesho tutakwenda tena pale Ilalabwe kwa ajili ya tukio kubwa la kumvika mzee wetu Mzee Mpili uchifu Yanga katika hicho kijiji.
Mm.
Na tukaja Mbeya mjini, Chunya, Saza, Mkwajuni, na sofa jumla ya wanachama ambao tumewasajili ni 600.
600 Mbeya yote kwa ujumla wake.
Yes, Mbeya nzima kwa ujumla wake tumepata wanachama 600.
Mm.
Ni data nzuri kwa sababu target yetu ilikuwa kukusanya wanachama 1000.
Mhm.
Kwa hiyo bado tumebakiwa na kesho kijiji cha Ilalabwe ambacho tunategemea pengine kukusanya kiko unakwenda Tukuyu sehemu moja kunaitwa KK, alafu unaingia kulia ndani kwenye migomba huko ya ndizi.
Okay. Kipo wapi hicho? Okay. Mhm.
Huko kuna ndizi tu. Sasa huko mbele kabisa kuna wanachama wasiopungua 100 wa klabu ya Yanga, wana tawi lao linaitwa Ilalabwe.
Mm. Okay.
Na kesho asubuhi tutakuwa huko kwa ajili ya kumaliza zoezi letu la usajili mkoani Mbeya. Baada ya hapo tutaelekea Tunduma, tutakuwa Tunduma pale kesho inshallah, na kesho kutwa tutakuwa Mvwavwa.
Okay. Mvwawa.
Mvwawa, stendi ya Mvwawa asubuhi, lakini mida ya mchana tutaelekea Laela inshallah kwa ajili ya kuingia sasa Sumbawanga.
Mm. Okay.
Huko tutakaa mpaka tarehe 12, tutakuwa zaidi ya kukusanya wanachama wapya 1000.
Mm. Kwa hiyo bado wanachama 400.
Bado kama wanachama 400.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo wakati wa zoezi hilo?
Wakati wa zoezi hili changamoto kubwa tulizokutana nazo kwanza ilikuwa ni elimu. Watu wengi walikuwa wanachama wengi hawana uelewa juu ya usajili wa wanachama na umuhimu wake.
Mm.
Lakini changamoto ya pili kubwa ni migogoro. Kwa baadhi ya maeneo kulikuwa kuna migogoro, na kama mratibu wa mashabiki na wanachama ikanuia sasa kazi ya baadhi ya maeneo kuacha usajili na kusuluhisha migogoro.
Usuluhishi.
Kwa mfano Kyela mjini.
Mhm.
Kyela mjini zoezi lilisuasua kwa sababu kulikuwa na mgogoro pale baina ya mwenyekiti wa wilaya na matawi yake.
Mm.
Lakini tulimpata mzee wetu anaitwa pale Kyela mjini, mzee Koroso.
Koroso.
Yule ndo tulikaa kikao pande zote mbili, basi tukamwachia hilo zoezi. Nashukuru Mungu ule mgogoro umekwisha na sasa tuna ratibu namna gani wanaweza kusajili wanachama wao.
Okay.
Lakini changamoto kubwa pia tulikutana nayo Mbeya mjini.
Mm.
Yes. Mbeya mjini, target yetu Mbeya tu mjini tutakiwa tusajili wanachama 400.
Mhm.
Mbeya tu mjini. Sasa katika hiyo upande huu wa Mbeya mjini juu, kwa maana ya mkoa, tumepata wanachama wa kutosha as per our target kama 200 hivi plus. Na tulitegemea bonde la Uyole tupate tena wanachama 200. Lakini sababu ya huu mgogoro uliokuwepo Mbeya ukasababisha tupate wanachama wasiozidi 61.
Ni mgogoro gani huo?
Of course kulikuwa kuna tofauti, changamoto za kitofauti baina ya mkoa na bonde la Uyole.
Mhm.
Yes, mkoa kwa maana ya mwenyekiti wa mkoa pamoja na mzee Castella pamoja na
Mzee Castella. Vijana wa bonde la Uyole wanataka nini hao?
vijana wa bonde la Uyole. Changamoto ilikuwa ni kuna historia ndefu huko nyuma, lakini kwa ufupi mimi nilikaa nao pande zote mbili.
Mm. Mhm.
Nilikaa na mkoa nikawasikiliza Castella na uongozi wake, nikaita pia wazee wa Yanga wa Mbeya kwa ajili ya kupata ushauri wao. Lakini pia nikaenda mpaka bonde la Uyole nikakutana na kina Meda walikuwa wanaunda, wamejiunda umoja wa Uyole ambao waliniambia wana matawi 27.
Mhm. Bonde la Uyole.
Baada ya kuwasikiliza wale, sasa mimi nikachukua yale maoni yao pamoja na maoni ya mkoa.
Yote nikapeleka kamati tendaji ya Yanga.
Mhm.
Sasa kamati tendaji ya Yanga kwa pamoja wakajadiliana hilo jambo na akaja mjumbe wa kamati tendaji leo hii ambaye ni ndugu yetu Alex Ngai.
Mm.
Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao pale Tugimbe ya pande zote mbili, sio pande mbili tu, bali tuliita viongozi wa matawi yote kwa ajili ya kusuluhisha hilo, kwa maana matawi ya mikoa yote hii, baadhi ya viongozi kutoka kwenye matawi wilaya zile za Kyela huko Tukuyu kote huko, pamoja na hao vijana wa bonde la Uyole.
Mm. Kwa ajili ya kusuluhisha hiyo. Mhm.
Na maazimio ambayo yametoka kwenye kikao hicho ndo pia nimekuja hapa rasmi niyatangaze.
Sawa sawa.
Mimi sio mtoa maamuzi.
Mm.
Haya maamuzi yametoka Yanga na yameamuliwa na kamati tendaji, kwa maana ndugu Alex Ngai alitangaza.
Sawa sawa. Mm.
Cha kwanza tulitaka watakaoingia kwenye kikao kile ni lazima wawe wenye viti na wameteuliwa kutokana na matawi yao ambao walikuwa wanawakilisha matawi kwenye maeneo yao. Lakini kitu cha pili, kama Yanga tukavunja umoja watu wanaojiita umoja wa bonde la Uyole.
Mm.
Kuanzia sasa tutangaze rasmi hapa Mbeya, hakuna wanayanga wanaoitwa umoja wa bonde la Uyole, bali kuna wanayanga wanaoitwa matawi.
La Uyole, yes. Mhm.
Sawa, kuna matawi ya Yanga Mbeya nzima, kuna matawi ya Yanga Mbeya nzima.
Mhm.
Hakuna umoja wa Uyole
Sasa?
wala hakuna viongozi wa bonde la Uyole.
Mm. La Uyole, sawa sawa.
Sasa hivi kuna matawi ya Yanga Mbeya na jumla ya matawi hayo ni 76.
Kwa hiyo kila tawi litaitwa tawi la Yanga Mbeya.
Litajitegemea lenyewe jina lake. Tawi la Yanga Uyole, tawi la Yanga 18, tawi la Yanga Igwalilo, tawi la Yanga, kila tawi litajitegemea lenyewe.
Mm. Hapo sawa.
Pinda, sijui Ifinga, Itanji na kadhalika. Kila tawi litaitwa tawi, hakutakuwa na kitu kinaitwa umoja wa Uyole, bonde la Uyole.
Okay. Umoja wa
Hicho kitu hakipo kwenye Yanga.
sawa sawa.
Yes.
Turudi kidogo, umezungumzia kwamba kulikuwa na mgogoro pia huko mlikotoka Tukuyu kama sio Kyela, eh?
Kyela.
Yes, Kyela. Ulikuwa unahusiana na nini na umeishia wapi katika kusuluhisha?
Kyela mgogoro uliniathiri mimi kama mratibu wa usajili kwa sababu nilishindwa kufanya usajili pale Kyela mjini kwa idadi ya wanachama niliyokusudia.
Mm.
Nilitarget pale kupata wanachama 100, lakini almost niliondoka na watu kama 22, of which iko less kabisa kwenye nini yangu, haijafikia hata nusu.
Okay. Haijafikia hata nusu.
Sasa nilipoona hilo nikaita pande zote mbili zinazokinzana kujua tatizo ni nini hasa, ilikuwa ni kugombania madaraka.
Mm.
Kwa hiyo tukavunja ile nini, yani kwa maana ya kwamba sio kuwatengua, lakini zile pande mbili tukavunja ule mgogoro, zile pande mbili ambazo zinakinzana zikae kwa pamoja, sawa.
Mm. Mm.
Akaja na huyo mzee Koroso, yeye
Koroso.
Mm.
ndo akasuluhisha hizo pande mbili.
Okay.
Kwa hiyo leo akanitumia kwamba bwana, mimi mgogoro umefanyaje, umekwisha, tushasuluhisha.
Maisha. Sawa. Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo ina changamoto sana sana sana, ina migogoro sana kwa matawi ya Young Africans. Ulivyochimbua kwa kina zaidi, mratibu, umegundua hasa ni nini?
Tuligundua kwanza huku nyuma wakati wa mabadiliko ya katiba kulikuwa na viongozi ambao katiba iliweka pembeni.
Mm.
Kwa hiyo kukaja viongozi wengine, lakini bado kulikuwa kuna baadhi ya wanachama ambao kwa makusudi au pengine kwa kutokujua walikuwa wanapingana na uongozi uliokuwepo kwa wakati huo wa mkoa.
Okay. Mm.
Sasa kwa kuendelea tu na maamuzi ambayo tuliyatoa leo ambao ndio suluhisho la huu mgogoro, tulivunja leo pia uongozi wa mkoa.
Mm.
Yes, tumeuvunja uongozi wa mkoa wa Mbeya na tukateua kamati ambayo itakuwa inaratibu shughuli za Yanga mkoani Mbeya.
Okay. Mhm. Mkoa wa Mbeya.
Yes.
Sasa.
Kwa hiyo kwa sasa hakutakuwa na uongozi wa mkoa wa Mbeya, lakini kutakuwa na kamati ambayo inaratibu shughuli za Yanga ndani ya mkoa wa Mbeya, na ndiyo itakayosimamia, itakayoratibu kila kitu, wanachama, matawi, hamasa, timu inapokuja hapa na kadhalika.
Mm.
Mwenyekiti wa hiyo kamati ni ndugu Alex Ngai ambaye yeye ni mjumbe wa kamati tendaji, sababu tumeona tuikae wenyewe kulingana na unyeti wa wa nature ya mgogoro ulivyokuwa na namna tunavyohitaji suluhisho lake.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo mwenyekiti wa hii kamati atakuwa ni ndugu Alex Ngai ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji akisaidiwa, yani kaimu mwenyekiti, kwa sababu Alex Ngai anaishi Dar es Salaam, ingawaje Yanga ni kote.
Mm. Yeah. Mhm.
Kaimu mwenyekiti atakuwa ni Saidi Castella. Kwa hiyo ule muda ambao Alex Ngai anakuwa hayupo hapa mkoani, yeye ndo anakuwa anakaimu hicho kiti.
Okay. Mm. Castella anafanya kazi.
Castella Saidi. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu mkuu hapa wa hiyo kamati.
Okay. Sawa sawa. Mm.
Lakini pia katibu wa hiyo kamati ni Hamis Jecha ambaye ni mimi, na kwa sababu mimi pia naishi Dar, lakini mimi kwa sasa toka nimeingia Yanga siwezi kusema kwamba naishi Dar, naishi mikoa yote sababu natembea mikoa yote.
Wewe. Sawa sawa, eh?
Kwa hiyo nitakapokuwa niko nje ya mkoa wa Mbeya, manake katibu atakuwa ni Engineer Buchumi Manase.
Buchumi Manase.
Yes, yeye ndo atakuwa katibu, maana Castella atakuwa mwenyekiti, yeye atakuwa Buchumi ni. Lakini pia tukateua wajumbe 6 kutoka wilaya zote kamati.
Ba.
Kwa hiyo kamati.
Sawa sawa. Tusikie majina yao maana muda sio rafiki.
Wajumbe 6 hao mjini hapa Mbeya mjini kuna Msafiri Leonard Birigi ambaye ni daktari huyu.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia vijijini kuna Fidea Andrew Mkate, ni mama yule wa Mbalizi.
Mm.
Lakini pia Tukuyu kuna Brown Kisinga Mwakasepe.
Mm.
Chunya kuna Mangai Alphonse Mangai anaitwa GSM huyu.
Mm.
Na Kyela kuna Sheri Ayubu Kashishiri, na Mbalali kuna Ibrahim Mwandugu.
Mm. Okay.
Hawa ndio viongozi sasa walioteuliwa na kamati tendaji ya klabu ya Yanga kuihudumia Yanga ndani ya mkoa wa Mbeya.
Wambe, okay.
Na wao hawa sasa ndio watakuwa na majukumu ya kuratibu watu ambao watafanya nao kazi kutoka hayo maeneo.
Mm.
Na ndio kamati hii itakuwa inafanya maamuzi kulingana na uhitaji kabla ya kuleta jambo lolote juu kwetu.
Okay. Okay. Kuna jambo lingine kubwa la msingi ambalo limebaki pengine kwa sababu muda sio rafiki na hapa tunaiba muda wa watu, mkaje kesho tukazungumza.
Yes. Kwa kunini muda tunasema kwamba wana Yanga wote, hili sio ombi, ni oda kutoka makao makuu kwamba wanapaswa kufata maelekezo haya walioko hapa, na msimamo wa klabu ya Yanga kama ulivyotamkwa na ndugu Alex Ngai ni kwamba klabu inaenda sawa na kamati hii.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule yoyote ambaye atakaye kwenda kinyume ama kuipinga maelekezo haya ya klabu, manake huyo atakuwa ameipinga klabu ya Yanga.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Huyo atakuwa ni msaliti wa klabu ya Yanga, na huyo atakuwa ameikataa klabu ya Yanga, na tutamchukulia hatua.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.